Inakuwaje kama unanifuatilia hapa kwenye Mzee wa Mikito MZK Info? Bana, ni wakati wa kupata mastori. Weekend imeisha na kumekuwa na story kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya Master J na kituo cha radio cha EFM, na ilikuwa ni interview ambayo alifanya na mtangazaji Jabri Saleh. Moja ya interview ambayo Master J amezungumza uwepo wa maproducer kushindwa kutengeneza wasanii wapya na wasanii wapya ambao wanajitegemea, na badala yake maproducer wamekuwa wakifuata wasanii ambao wamefanikiwa, na matokeo yake wasanii wanageuka machawa. Moja ya maproducer ambao amefanikiwa sana kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa na ana outshine, namzungumzia S2KIZZY. Yuko kwenye njia ya simu, tunapiga naye story.
Mimi naona sio kweli. Mimi kama mimi naangalia biashara yangu, siangalii biashara ya mtu mwingine. As long as business yangu inaenda sawa, basi there is no need ya kuanza kufuatilia strategy za mtu mwingine, biashara yake anaifanya vipi. Kwa sababu utakaposema maproducer wamekuwa wachawa, zama zimebadilika. Nowadays watu wanasafiri, wanaenda nje, wanaenda wapi? Unapopata opportunity hauendi kule kula bata, unaenda kufanya kazi. That means unakutana na watu wengine tofauti, unakutana na sound nyingine tofauti, unakutana na watu. So kupitia hiyo wewe pia unatengeneza connection kubwa yako wewe na mziki wako kuwa mkubwa. Ndio maana unaona miaka hii maproducer wameingia kwenye tuzo kubwa tofauti na zamani. Kwa hiyo tungekuwa watu hawasafiri, watu hawapate exposure za kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo sema hakuna msanii, hakuna producer ambaye yupo ya kumsaidia msanii tu. Kila producer ana strategy zake, ndio maana anafanya kazi na msanii fulani au anafanya kazi na msanii. Kusafiri kwa producer kwenda na producer na msanii nje, ile ni business pia, kwa sababu mimi siwezi nikasafiri mfano na Diamond afu Diamond asinilipe. That means kuna extra money ambayo Diamond analipa kwa sababu ananitoa kwenye ofisi yangu, ananipeleka nje, tunaenda tunafanya business. Na kule hatuendi kuenjoy, tunaenda kufanya biashara, tunafanya nyimbo, tunafanya nini. Naenda kukutana na wasanii wengine tofauti ambao naweza nikafanya nao nyimbo. So ni kitu ambacho yani ni exposure. Kwa hiyo ukisema ni chawa, no, kwa sababu msanii na producer ni watu ambao wanafanya kazi at the same time kwa muda mwingi, mara nyingi. Kwa hiyo lazima wawe pamoja mara nyingi. So watu wana ofisi zao, lakini still bado wanatafuta masoko mbalimbali ya nje. That's why watu wanasafiri, that's why watu wanafanya hivi. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi.
Ili uweze kama producer wewe mkubwa sana, ili uweze kusafiri na msanii inakugharimu kama dola ngapi? Kwa sababu wewe saizi sio msanii wa rate za Tanzania tena.
Inamgharimu msanii. Mimi hainigharimu, inamgharimu msanii kwa yeye inabidi anilipe. That's the portion. Ni kama kufanya kazi ni kama mtu alioajiriwa serikalini anafanya kazi kuanzia saa 1 hadi saa 10. Atakapoongezewa masaa hadi saa 3 usiku, that means analipwa posho. Ndio maana yake.
Nikikuhitaji nahitaji nitoe dola ngapi ili nikupeleke labda Afrika Kusini kufanya kazi?
Inategemeana sasa tunaenda kufanya kitu gani, tuna project gani, how many days we staying, how yani hivyo inategemeana hivyo vitu vyote.
Yes, sina shaka kama unafuatilia basi usiache kusubscribe Mzee wa Mikito TV, tunaishi vizuri sana hapo. Lakini pia moja ya wasanii ambao pia wamekuwepo kwenye game kwa muda mrefu, namzungumzia sio mwingine ni kutoka TMK, Mheshimiwa Temba. Yeye anazungumza pia kuhusiana na mchongo mzima ambao Master J Kauraise ambao unahusiana na wasanii ama maproducer nchini Tanzania kugeuka machawa kwa wasanii. Hii imekaaje?
Kwenye hiyo point alisikia kwamba ni maproducer wengi wanashindwa kujenga wasanii, ni kweli, ni tofauti na zamani. Ukiangalia unajua msanii fulani alikuwa Soundcrafters, msanii fulani alikuwa MJ, msanii fulani alikuwa Bongo Records, kwamba wewe unamtengeneza yeye anajua kuimba na wewe una stick naye kama producer kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa ni kizuri, ambacho kinamjengea msanii heshima. Sababu hata ukiangalia wasanii ambao walikuwa lebo zamani, au mtu alikuwa studio fulani ana rekodi, hakuwa hata lebo, kwamba foundation waliotengeneza ni kubwa tofauti na sasa hivi. Mtu anatoa, anaweza kawa na hit song 4 au 3, lakini unashangaa hapati show miroba, au nyimbo hazikai sana muda mrefu, nyimbo ina hit mwezi. Sisi tulikuwa tunatoa nyimbo ina hit miaka 2, ina hit mwaka mmoja, miezi 2, ina hit miezi 9, tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo Master alichozungumza, mimi niko 50-50 na kisupport, japo sasa hivi nao dunia najua
Je, hii ni kwa sababu unakubaliana kwamba maproducer wanafuata msanii mkubwa sio kujenga, ndio maana maproducer wamekuwa machawa?
siwezi sema wamekuwa machawa, hapana. Kwa sababu mimi naamini hata huyo msanii mkubwa au huyo producer mkubwa akuwa anaangalia wapi kuna uwezo. Mwingine unajua ndio anafuata pesa, anaona pale nitakuwa comfortable kuweza kufanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Sababu wapo wasanii wana uwezo lakini hawana kitu. Umeelewa bwana? Watu wanashindwa kuweka sijui mambo ya kula bata Instagram, kula nini huko wapi, kuposti posti vitu. Kuna watu wengine wanafuata hivyo na vinawasaidia sometimes.
Yes, tumepiga story na wajanja wa town ambao wapo kwenye game ya Bongo Flava. Usiache kusubscribe Mzee wa Mikito TV. Mimi naitwa Mzee wa Mikito, MZK Info. Chill out na sisi kwa kukuletea taarifa mbalimbali na information zingine mbalimbali. Inakuwaje kama unanifuatilia hapa kwenye Mzee wa Mikito MZK Info? Ebana, ni wakati wa kupata mastori. Weekend imeisha na kumekuwa na story kubwa sana ambayo imekuwa ikizungumzwa sana, ni kuhusiana na interview ambayo ameifanya Master J na kituo cha radio cha EFM, na ilikuwa ni interview ambayo alifanya na mtangazaji Jabri Saleh. Moja ya interview ambayo Master J amezungumza uwepo wa maproducer kushindwa kutengeneza wasanii wapya na wasanii wapya ambao wanajitegemea, na badala yake maproducer wamekuwa wakifuata wasanii ambao wamefanikiwa, na matokeo yake wasanii wanageuka machawa. Moja ya maproducer ambao amefanikiwa sana kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa na ana outshine, namzungumzia S2KIZZY. Yuko kwenye njia ya simu, tunapiga naye story.
Mimi naona sio kweli. Mimi kama mimi naangalia biashara yangu, siangalii biashara ya mtu mwingine. As long as business yangu inaenda sawa, basi there is no need ya kuanza kufuatilia strategy za mtu mwingine, biashara yake anaifanya vipi. Kwa sababu utakavyosema maproducer wamekuwa wachawa, zama zimebadilika. Nowadays watu wanasafiri, wanaenda nje, wanaenda wapi? Unapopata opportunity hauendi kule kula bado, unaenda kufanya kazi. That means unakutana na watu wengine tofauti, unakutana na sound nyingine tofauti, unakutana na watu. So kupitia hiyo wewe pia unatengeneza connection kubwa yako wewe na mziki wako kuwa mkubwa. Ndio maana unaona miaka hii maproducer wameingia kwenye tuzo kubwa tofauti na zamani. Kwa hiyo tungekuwa watu hawasafiri, watu hawapate exposure za kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Kwa hiyo sema hakuna msanii, hakuna producer ambaye yupo ya kumsaidia msanii tu. Kila producer ana strategy zake, ndio maana anafanya kazi na msanii fulani au anafanya kazi na msanii. Kusafiri kwa producer kwenda na producer na msanii nje, ile ni business pia, kwa sababu mimi siwezi nikasafiri mfano na Diamond afu Diamond asinilipe. That means kuna extra money ambayo Diamond analipa kwa sababu ananitoa kwenye ofisi yangu ananipeleka nje, tunaenda tunafanya business. Na kule hatuendi kuenjoy, tunaenda kufanya biashara, tunafanya nyimbo, tunafanya nini, naenda kukutana na wasanii wengine tofauti ambao naweza nikafanya nao nyimbo. So ni kitu ambacho yani ni exposure. Kwa hiyo ukisema ni chawa, no, kwa sababu msanii na producer ni watu ambao wanafanya kazi at the same time kwa muda mwingi, mara nyingi. Kwa hiyo lazima wawe pamoja mara nyingi. So watu wana ofisi zao, lakini still bado wanatafuta masoko mbalimbali ya nje. That's why watu wanasafiri, that's why watu wanafanya hivi. Kwa hiyo sidhani kama ni sahihi.
Ili uweze kama producer wewe mkubwa sana, ili uweze kusafiri na msanii inakugharimu kama dola ngapi? Kwa sababu wewe saizi sio msanii wa rate za Tanzania tena.
Inamgharimu msanii. Mimi hainigharimu, inamgharimu msanii kwa yeye inabidi anilipe. That's the portion. Ni kama kufanya kazi ni kama mtu alioajiriwa serikalini anafanya kazi kuanzia saa 1 hadi saa 10. Atakapoongezewa masaa hadi saa 3 usiku, that means analipwa posho. Ndio maana yake.
Nikikuhitaji nahitaji nitoe dola ngapi ili nikupeleke labda Afrika Kusini kufanya kazi?
Inategemeana sasa tunaenda kufanya kitu gani, tuna project gani, how many days we staying, how yani hivyo inategemeana hivyo vitu vyote.